Mama Chamsambo. Mama mpana kama shuka la amana, mama mwenye mapana yake. Haya, niambie, ulikuwa unawanga mchana mchana, unajisevia sevia tu, ulikuwa unaenda wapi?
Naenda kumwangalia mwanangu kapata matatizo.
Mwanao nani aliyopata matatizo?
Chamsambo.
Chamsambo?
Ndio.
Eti Chamsambo, Chamsambo?
Ndio.
Unasubutu kunidanganya, si ndio? Unasubutu kunidanganya? Mwanao anapata matatizo, Chamsambo au Manka?
Ndio huyo Manka.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, si ndio? Chamsambo hawezi kupotea katika himaya yangu. Domo linamwaga maneno, si ndio? Domo linavuja, domo bovu, si ndio? Unaongea maneno ya ovyo ovyo. Nisikilize mama Chamsambo, mimi ndio kipombogo, sishindwi na kitu. Chamsambo umemtafutia mwanaume ili aolewe.
Sikiza nikwambie, naomba uniache, mwanangu anaumwa, akapata matatizo, sijui yukoje huko.
Sasa tutakutana kwenye kikao. Si umejifanya kunikimbia? Mimi ndio kipombogo, sishindwi kitu.
NAFSI MPYA oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, oh na.
Dada, kumbe mkuja huku?
Nimekuja huku nilikuwa namtafuta Samaila.
Samaila?
Amekuja mgeni pale nyumbani. Samaila akachukua begi lake akasema hataki kumuona pale nyumbani. Sasa nikawa namfuatilia. Nilipokuwa namfuatilia nikakutana na Kipete hapo, ndio tukaamua kuja huku.
Sasa Kipete huku yupo?
Yupo lakini muda si mrefu anaondoka.
Alafu dada, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah. Basi sawa. Twende tukaongelee nyumbani.
Ah.
Kuja hapa.
Vipi afande, kuna shida?
Kwa hiyo kimbia kimbia ovyo.
Nikuulize, kwani unakimbia?
Wewe kuweza. Na nusuru yangu. Sawa? Yaani kuona tu nakimbia kimbia ovyo, mimi sikimbie, mimi nani? Sikiliza wewe kijana. Kwanza unaonekana wewe muuni. Unakula ngida wewe.
Sikia afande. Mimi kuna mtu nimemfumania huko. Ndio maana nilikuwa namkimbiza. Vipi? Hujamuona mtu yote hapa?
Wewe una akili kweli wewe? Kwa kumfumania mtu ndio kimbia kimbia ovyo. Eh? Ina maana hujui jeshi la polisi lilipo?
Ndio maana nilikuwa namkimbiza, alafu baadaye ndio twende polisi.
Sikiza nikwambie. Swala kama hili inatakiwa ushirikishe jeshi la polisi. Sawa?
Haina noma, basi acha mimi niende.
Sasa sikiza nikwambie. Kwa sababu mimi ndio afande Saluti. Dunia nzima inaniamini. Hilo swala naweza nikalifanya. Ona shilingi ngapi hapa nifanyie kazi yako? Nikukamatie mtumiwa.
Yaani umenidownload kabisa akili yangu, yani umenikata mishipa ya fahamu. Sasa nawezaje kukupa pesa umtafute mhalifu ikiwa hata wewe mwenyewe umjui? Wewe unamjua kwani mhalifu?
Wewe kijana, jeshi la polisi ni full package, sawa? Kwanza mimi nikimwangalia kijana mzizi namjua tu, nikimwangalia tu namjua, sawa? Kwa hiyo sijali hilo swala. Wewe niambie una shilingi ngapi hapa mimi nifanyie kazi yako. Sasa hivi.
Sikia afande. Nimeacha niende zangu.
Huyu kijana anaonekana mjanja huyu. Huyu sio wakuja huyu. Huyu mtoto wa town, vijana wanasema mtoto wa town, don't town kitambo huyu. Yeye anashinda hata kunipa 2000 mimi nikale supu kwa mabedi. Utaingia 18 zangu wewe.
Inahangaika, inahangaika mpya ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia.
Mbona kaa njiani?
Unanifahamu?
Sikufahamu. Unashangaa tu umeangalia njiani nisipite.
Kweli haunifahamu? Kwa macho yako ya nyama hauwezi ukanifahamu, ila mimi nakufahamu fika. Nisikilize kijana, wewe kuna mwanamke umetafutiwa. Sasa kaa mbali na huyo mwanamke.
Mwanamke imetafutiwa? Yaani mimi nitafutie mwanamke na mimi mwenyewe pia nisijue? Ah, nishakumbuka. Yuko binti mmoja hivi punde tu ametoka kunipa habari kama hizo. Mara oh, sijui usijaribu kunipenda, sijui mama yangu, sijui akitaka jambo lake lazima itimie. Na yeye tu ananiambia habari kama hizo. Mbona shindwa kuelewa nyinyi?
Sasa nisikilize, kama unashindwa kuelewa, mimi Kipombogo nitakuelewesha. Kaa hapo hapo, subiri kueleweshwa. Ipo siku nitakuelewesha.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya.
Wewe afande! Afande! Samahani afande. Samahani sana, shikamoo. Ah, samahani afande. Nakusumbua lakini na maana yangu, yaani nateseka sana. Vipi hali lakini zatoka mtaule?
Wewe kijana, inaonekana una kipwinto.
Ndio.
Tatizo lako umekuwa ngosha, alafu umekuwa masumbuko, ndio maana wewe mjinga. Sawa?
Hapana, unajua afande, mimi naumia, yaani sijala. Unajua huyu mtu usipomkamata afande, bora nimuue mimi. Bora nimuue alafu mimi nipeleke jela, kwa sababu mimi naumia jamani, mjini hapa.
Sikiliza nikwambie. Kazi yako ndo naifanya. Hapa ninapokuambia naenda kumkamata huyo Zuchu.
Yaani natogwa sana, yaani kutogwa kweli. Yaani afande, natogwa sana.
Nani togwa? Nani togwa?
Ah, yaani namaanisha nimefurahi sana, yaani ndo maana yake. Unajua tu nionee tu huruma. Yaani nimesema nafurahi.
Sasa sikiliza nikwambie. Tuliza kipwinto.
Ndio.
Maana utabinuka afu utajambia maji. Maputa yataelea juu. Ukielea juu maputa yatoka mapovu. Sawa?
Asante, asante. Sasa afande, samahani. Samahani lakini kama nakuonea na kusumbua. Mimi bwana nataka 2,000 tu nikale, maana toka jana afande naumia, nazunguka sijala chochote. Alafu huku yani nateseka afande.
Mimi mwenyewe hapa tenki halina mafuta. Toka asubuhi nafanya kazi yako mpaka saa hizi. Kwanza nikupa 2,000, mimi nabakia na 800. 800 inatosha. Wewe kuweza? Eh? Wewe kuja kula makande pale.
Ah, kule nani wapi? Nyumbani.
Kituoni. Ah, tembea.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia.
Samaila mwanangu, leo umenisumbua. Haya, begi la watu liko wapi?
Mama, nimeshampa mwenyewe. Pia nimempa onyo kali akae mbali na kaka yangu. Mama, kwani unatoka wapi?
Mimi wa kutafuta wewe Samaila. Nikakutana na kakako Kipete nikaenda naye mpaka kwake. Nilipokuwa natoka nimekutana na mamako mdogo. Naye tumetoka kuachana hapo sasa hivi.
Haya, tushaonana, twende nyumbani.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe.
Mipaka.
Minyau.
Mipaka.
Minyau.
Wow, mipaka.
Minyau.
Mwanga we. Mwanga gani mnene? Mwanga we. Mwanga gani mnene? Mwanga we. Mwanga gani mnene? We. Umemaliza.
Ashu, ashu, ashu. Yaani muda wote unaanza kudunda dunda tu kama kitenesi, si ndio? Mipua kama mitobo ya chupi. Angalia mishavu ilivyomshuka kama minyama ya kuongeza. Pumbavu. Chamsambo, wewe ndio mtima wangu, wewe ndio faraja yangu ya moyo wangu. Leo nakuteua ukalie kiti. Hebu kaa katika kigoda, piga vigelegele. Inatosha, sauti zenu zinaniumiza masikio. Sasa natoa onyo au angalizo kwa mamake Chamsambo. Kabla ya yote, wewe nani anakufundisha kuanga mchana? Wewe manka wa kukufundisha uchawi? Mimi ndo wakutoa mamlaka. Wewe unafundishwa uchawi na nani? Au mimi ndo kukufundisha wewe uchawi? Unamsikiliza manka, unaenda unawanga mchana mchana, una overdose.
Ndiyo mkuu.
Mishavu mtepweto kama michapati ya maji. Unaitikia kabisa ndio mkuu. Ndio mkuu.
Bwana wewe, huolofa bwana, uongo bwana.
Kelele bwana wewe.
Wewe UTI sugu.
Nani mwenye UTI sugu? Shika adabu yangu. Pumbavu. Nisikilizeni. Mama yake Chamsambo amenikera. Na siku ya leo angetokea hapa, angelijua kama mimi ndio Kipombogo. Sishindwi na kitu. Sijui tunaelewana? Sawa sawa.
Sawa.
Yeye anachukua mamlaka ya kumtafutia mchumba Chamsambo wangu, mtima wa moyo wangu. Hajanijua vizuri mimi nani. Mimi ndo Kipombogo na sishindwi na kitu. Sasa niwaambie kitu. Tuna safari. Tunatakiwa tusafiri kesho kutwa. Sawa?
Sawa.
Ila leo sio siku rasmi ya kuizungumzia hiyo safari. Tutaizungumzia kesho. Tumeelewana? Sawa sawa.
Sawa.
Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo?
Tumeelewana.
Sawa sawa Chamsambo? Kitu cha mwisho ninachotaka kuwaambia, mkitaka kunijua kama mimi Kipombogo ile, yani msela, yani nimeshaota mapembe, yani shetani hawezi kubadilika kwa malaika, ndio mimi. Mimi nishakuwa shetani, hauwezi kunibadilisha kuwa malaika. Sawa sawa?
Sawa.
Tunaelewana?
Nijani wepo.
Mkitaka kujua kama mimi ndio Kipombogo, yule msela nitadili naye ambao anamtaka Chamsambo. Na nikajamba. Mmejamba?
Zuchu huyo.
Nasikia joto, mmejamba, tuondoke.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.
Sasa huyu kacha gari funguo hajaacha. Ndio nini?
Sema nini mwanangu? Ngoja amekuwaje mwanangu? Eh? Nipanga fresh hapa. Si ndio unanipeleka kule nikaangalia sijui nini, alafu nipange ni mazingira yako sijaelewa lakini.
Sasa wewe unatakiwa unieleze mimi. Kwa sababu jana tumetoka, umekutana na yule mwanamke, ukaishia pale ukanikataa.
Oya. Usiwe mwanamke. Mimi sina hata cha kukwambia mwanangu. Zaidi ya hasara tu mwanangu.
Kakulia vyako kivipi?
Mwanangu nimeingia naye kati pale nimevalisha vivazi vikali. Kanoga kishenzi mwanangu ule kama kati ya ndimu rafiki yangu yani. Si unajua ile cheusi dawa baba. Ah. Nimetoka naye kwa jamaa pale kuchukua mavazi nini au si bwana? Mimi hata alivyonipotea potea mwanangu sijaelewa mwanangu. Kanilia vyangu tu rafiki yangu.
Umepigwa au sio?
Mimi nilijua tu. Sema nini? Mimi ngoja sasa hivi niingie kwa Mama Boke pale nipate msosi.
Oh, hamna mbaya mwanangu.
Wewe vipi? Uli?
Mwanangu atakula kwenye sijisikii rafiki yangu. Hapa nafikiria hela yangu tu mwanangu.
Wewe unafagilia kula kwa Mama Mkapa una lolote?
Wewe umesikia akija kukupa funguo nao au anza kutukosha kwa matairi. Ah, oya, mimi nasubiri umeme urudi mwanangu. Mimi sioshi gari bila umeme hapa.
Yaani manka popote ulipo yani. Leo ndo hujajua. Asubuhi asubuhi mimi mbona nitegesha chai? Mimi na njaa. Kitu cha ndazi bwana. Yaani nilivyokuwa na njaa asubuhi asubuhi unategea tu. Yaani ungeweza kutega vitu vingine sasa. Kumbe chai bwana. Ila sawa. Najua nilikomoa eh. Mmoja nikomoa. Yaani tena tunakula hivyo. Manka ulipo nakwambia tu wewe ng'ong'ongo kama ng'ongo wengine. Hakuna makonde mjinga. Wote ni wa shamba. Yaani chai, yaani kalivyokomoa ya moto. Yaani nakunywa chai tu lakini napata hasira na nalia. Manka umenikomoa ila mimi siachi. Yaani kwa hivyo. Nakula tu. Lele moja na mtoto. Nije nikambiwa na roho mbaya. Ah. Yaani leo ndo nimejua kama uchawi la. Unayuka pa. Unarudi pa. Unayuka pa. Bado nikoma mko sandazi tu. Yaani kitaka kata vitumbo vyao mimi na vila tu. Ila visiwe na mchanga maana la kitumbua kipuputa pu pu pu. Mankaja nikumoa. Na wakinipi didi mimi Mtwara sirudi. Nataka makirudi sijui nakaa wapi? Wajua kabisa mimi sipididiwi ila shanga sipo. Ila sio shanga unapajua wewe ni shangazi. Da, muda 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 huu muda. Hakuna majika mshamba. Aya, chelewa sija kanipididi huko. Ngoja ni wasibe tu.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani?
Mambo vipi?
Poa.
Sasa vipi rafiki yangu? Eh? Ndio umenifanyia nini jana?
Sijakuelewa.
Hujanielewa vipi? Eh? Ina maana hujaona vyote nilivyofanya hivi? Mimi jana nimepasuka. Angalau ulivyopendeza. Eh? Kigauni safi kabisa 25 kwa kimenitoka mimi. Eh?
Kwa hiyo
Angalia kiatu hiko. Hamna cha kwa hiyo. Mimi bado vyangu hujalipa ujue.
Mimi jana nimeshangaa tu ghafla tu sikuoni, umetoweka. Kwa mimi kosa langu nini hapo?
Kwa hiyo mimi au wewe? Eh? Acha kunifanyia mambo hayo wewe. Yaani mimi jana na mmemko wangu nitoweke? Ah. Oh, usiniletee habari hizo bwana. Wewe unaita ujanja ujanja rafiki yangu.
Okay, sawa, tunafanyaje?
Cha kufanya hapa. Maana mimi natoka zangu nyumbani na kuna sehemu naenda, lakini kwa vipi turudi twende nyumbani.
Okay, poa, twende.
Kwa wenzetu.
Manka.
Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona. Inahangaika, inahangaika.
Aishi mimi.
Poa, niambie.
Ah, safi vipi hali?
Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Hamna bwana, kawaida tu.
Huonekani? Nini kimetokea?
Ah, bwana kama unavyojua. Ah, kitambo.
Kweli, muda kidogo.
Ah, haya, tutaonana maana mimi kidogo nina mishemishe kidogo hivi.
Na wewe kwa mishemishe? Yaani hujawahi kutulia?
Unajua tena mambo yenyewe siku hizi yameshakuwa mengi.
Kweli?
Eh.
Basi nasubiri simu yako.
Basi haina tabu.
Poa shemeji.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Tupo. Haina noma.
Tuko pamoja bwana.
Haya.
Tutaonana.
Haina noma.
Da, haya bwana tupo.
Poa.
Haya haya haya. Huyu mwanamke vipi huyu? Anikimbia tena? Ah, yaani wewe anaita ujanja ujanja huyu. Sema nini? Mimi nitampata tu. Na huyu sasa hivi lazima alipe vyangu hapo hapo tutakapomkuta huyu. Yaani kanikimbia? Ah. Mwanamke sijui vipi rafiki yangu huyu. Sema poa na huko nyumbani kwenyewe siendi wala nini.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Kipete, haya ndio yatakuwa makazi yako ya milele.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Na wewe sasa nimekuleta uje uishi na mwenzako.
Hata sikutegemea kukukuta hapa jamani. La mwewe. Hasa ndo umenifanyia nini kile jana? Yaani mimi hata sikutegemea kama una tabia hizo za kuchukua chukua wanawake ovyo. Mpaka wengine wanakushinda unawakimbia. Ndio nini sasa?
Wewe hujui tu kitu gani ambacho kusababisha mimi nimkimbie yule mwanamke.
Wewe unajua mimi sijui kwa nini umemkimbia.
Najua sana kwa sababu mwanamke wako umemuona tu ukamkimbia. Utamkimbia kwa sababu gani nyingine?
Sikia nikwambie kitu Daila. Ukweli ni kwamba yule sio mwanamke wangu. Lakini ipo siku nitakueleza ukweli, leo sio siku sahihi ya kukueleza.
Kwa taarifa yako hata usisumbuke kukosa kuniambia. Najua fika kilichokukimbiza. Yule mwanamke wako wa zamani. Na umemkimbia kwa sababu ni mchawi. Yule mwanamke mchawi. Mimi mwenyewe nimejionea kila kitu.
Mchawi?
Ndio, na nilikuuliza tu unipe uthibitisho kwa taarifa yako.
Mchawi kivipi?
Kilichonikuta pale ulivyoniacha. Mimi mwenyewe sikutaka kuamini kama unaweza kumtongoza mwanamke kama yule ukaishi naye kwenye mahusiano.
Begi langu liko?
Hilo begi lako hilo na mtandio wangu na viatu vyangu ndio vilivyosababisha hichi ninachokuelezea. Nimevitupa pale pale, yani aliyayuka ghafla. Mimi mwenyewe sikuelewa. Achane na hayo. Yaani hapa hakuna kilichobadilika. Moto ule ule nilokuwa nao jana na leo nipo vile vile. Hapa mezalisha kutana hapa. Bwana wewe, tuondoke tu nyumbani kwangu.
Leo sitaki bwana.
Yaani hamna la kwamba wala hakuna lakini lakini. Tuondoke. Samaila, mbona unazurura sana mwanangu? Aya, ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa kwenye majukumu yangu.
Ulikuwa kwenye majukumu yao, majukumu gani? Unatafuta hela ya kula wewe hapa? Eh? Hafu hizo nguo umezing'ang'ania tangu jana hutaki hata kubadilisha. Kwa nini? Hebu kaoga badilisha hizo nguo bwana. Majukumu yangu, majukumu yangu.
Zamaila wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila.
Oya afande, naomba uniache. Yaani hapa nimechoka kishenzi yani. Mdogo wangu amezidiwa na maisha hospitali.
Wewe Kichukunya. Sikilize. Una hakika mdogo wako?
Mdogo wangu huyo.
Eh? Amchelewagi nyinyi mnabeba watu akina mwekao watu. Huyu si Maninga huyu.
Eh, ndio yeye vipi?
Sikiliza nikwambie. Huyu mwanangu sana huyu, mimi namjua huyu. Atoka mtu afalasi.
Eh.
Nataka niende maskani kwao, sawa? Sasa nisikilize. Hakikisha unambeba na umpeleka hospitali haraka, sawa?
Basi poa, acha niende.
Na afike salama. Anikupe msaada.
Ah, hapana, nafika naye.
Una uhakika?
Nafika naye fresh yani.
Una uhakika Kichukunya?
Nafika naye.
Kweli? Kibigi?
Watu leo sasa afande, acha niwahi.
Poa. No.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Ulichokifanya leo sijakipenda na lazima nikamwambie mkuu.
Kwa zema nataka kwenda kusema kwa baba bwana. Jikaze. Acha ulofa, acha ngong'ongo bwana. Mimi nimemka asubuhi pecha lolo. Yaani leo mfukoni mema. Nikaona nimejipitisha kwako bwana. Nikakuta utamu we. Vitafuno vile mandazi matamu. Hata kwa wewe kuacha.
Hata kama lazima nikamwambie mkuu, na ninavyomjua lazima akutoe kwenye chama au kufukuze.
Manka. Unataka ujikaze bwana. Sawa, acha ulofa, acha ngong'ongo. Vitu kama hivi vya kuongea watu wawili tu. Kumalizana, sawa? Kuongea mambo kama hayo bwana. Unamjua mkuu? Analoba. Asije akanipedede bwana. Sawa? Tuachane naye bwana. Vipi kuhusu ile jambo langu? Unajua mimi nakupenda.
Ushaanza.
Wewe Manka. Ndio ukitaka nitakupata, na ukitaka nitakupata. Ndio wewe umeingia kwa mbwengo. Na wewe basi. Wewe nini bwana? Unadindia rofa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya.
Odi.
Karibu.
Sasa hizi Salama, shikamoo.
Salama tu, habari za leo? Marahaba. Karibu.
Asante. Mama, samani.
Bila samani mwanangu.
Hivi Kipete atakuwa amefika huko?
Kipete hajafika.
Maana toka alivyoniaga pale ofisini, aliniaga anakwenda kula. Sasa mpaka sasa hivi naona hajarejea.
Huku Kipete hajafika. Umeenda kumwangalia kwake?
Kwake bado sijakwenda. Na yeye aliniambia anaenda kula kwa Mama Boke. Kwa Mama Boke nimekwenda pale, ananiambia hajafika huyu mtu. Nikahisi labda amekuja kula hapa nyumbani.
Hapana. Huko hajafika.
Basi sawa mama. Wacha mimi nikamwangalia nyumbani kwake.
Haya sawa mwanangu.
Haya.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Karibu la mwewe bwana, shafika. Karibu.
NAFSI MPYA oh, nafsi mpya.
Dada, sasa hivi roho yangu ina amani. Yule mtu alikuwa anasumbua moyo wangu nishamalizana naye, kwa hiyo kuwa na amani.
Manka, unataka kuniambia umefanya nini Kipete?
Kipete sasa hivi nimempeleka, anaishi chini ya mkondo wa bahari.
Manka, kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Ndio nishamaliza dada, sina mambo mengi.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya.
Kaka vipi? Mbona mahakamani tena?
Nimekuleta tena mahakamani. Si ulikuwa utakuja mahakamani wewe?
Sikia bwana Big Brother, nikwambie kitu bwana. Unajua mimi mazingira yako sio kwamba sitaki kukupa yani. Sema da, nimeenda mbele nimetembea nikaona da. Mazingira mimi kupata ni vigumu. Nikaona bora mimi nikodi basi yani nikapita hivi yani.
Hivi wewe unajua ile begi ndani kwangu kuna kitu cha thamani zaidi ya maisha yangu?
Hapana, sifahamu.
Basi sawa. Leo kwenye mahakama yangu sina kijana wa baraza wala sina wakili, ila zile nafasi zote nitacheza mimi mwenyewe. Ina maana mimi mlalamikaji pia ni hakimu. Ina maana mimi ndo nitahukumu kesi ya leo hapa.
Lakini kaka, mimi naomba nigie japo hata siku tatu mimi nikufuse mazingira yako nikuletee yani.
Siku tatu? Hivyo unajua ule muda wa begi langu umegharimu kiasi gani?
Hapana, sifahamu. Sasa kakangu, begi langu unapeleka wapi sasa?
Tulia. Gift.
Hii picha umeipata wapi?
Ah, mimi sijui chochote.
Hili begi mlipata wapi?
Mimi sielewi chochote. Hilo begi katika vipengele vyangu katika pita pita nimelikuta njiani nimeshinalo kisela yani.
Namtaka mwenyewe begi.
Ah, Big Blaza. Mimi simekuambia mwenyewe hilo begi mimi simjui. Katika pita zangu mimi nimeliokota tu njiani. Yaani kama nimeokota dodo chini ya mpela yani.
Sawa. Nataka kuhukumu kesi. Nataka nikuache uende. Lakini nakupa nusu saa tu begi langu nilipate. Bila ya hivyo utakaa chini ya mkondo wa bahari si chini ya siku 2. Nenda.
Basi sawa kakaangu, haina shida. Mimi ngoja nichukue begi langu.
Acha hapo. Wewe uliniambia begi sio la kwako. Ili begi liache hapa hapa. Ukiniletea begi langu ndio hili utalipata.
Sema fresh blaza, umeshinda wewe.
Inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika nafsi mpya, amekufa na mwili uko ndani.
Oh, kiongozi. Bwana kwaje?
Ah, fresh. Vipi?
Kama kawaida.
Kama kama, niambie.
Mwanangu umetoka huko. Kuna kukimbilia wewe bwana. Nimekuja dukani kwako pale. Nimemkuta dogo pale nikamuulizia. Akaniambia umetoka.
Ah, nilitoka mara moja, kuna sehemu nilikwenda hivi kupata vitu vyangu. Ndio nikanarudi sasa. Ila mzigo upo, twende nguo kwa nguo zipo, twende ukachukue.
Ah, hayo mambo ya nguo, hayo mambo ya nguo achana nayo kwanza.
Unahitaji nguo?
Nguo achana nazo. Yaani mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize yani. Kuhusu mwanamke yule.
Mwanamke?
Si yule mwanamke ambaye nilikuja naye kumnunulia nguo nini pale.
Ah. Kwa hiyo kutoka kwako kote kunifuatilia mimi uje unataka mimi nikwambie kuhusu mwanamke?
Kuna kitu uliniambia yani, sasa nataka nijue, naonekana kama unamjua hivi yule mwanamke hivi.
Wewe si unasema mwanamke unamjua ni mtu wako kabisa wewe. Na nilikuuliza mara mbili. Ukaniambia kwamba wewe mimi ni mtu wangu mpaka nakuja hapa dukani namnunulia nguo, maana kwamba naye namfahamu. Na tena mpaka ukanitoa akili kwamba wewe umefunga duka lako huko unakuja hapa. Kwa hiyo unataka mimi mbea, si ndio?
Sikia, sikia, sikia. Si wanaume bwana, au sio bwana? Mimi mwanangu mimi nishakwama, au sio bwana? Nisikilize. Mimi yule mchumba au sio bwana? Mimi ndo siku ya kwanza ni. Nimeona tu kama mara mbili mara tatu nini? Unakutana naye, unaongea naye na kumleta pale kwa sababu mimi mwenyewe nimeona nguo zake zenyewe kila siku yani kila mara ninapokutana naye iko vile vile yani.
Na mimi nilikwambia yule mwanamke umfahamu hata siku mbili uko naye.
Sasa niambie ndugu yangu, unamfahamu vipi yule?
Sasa sikia ngombe kitu kimoja rafiki yangu. Kama nilivyokuambia wewe kuhusu yule mwanamke. Kama nitakwambia leo nitakuwa tunarudia. Yule mwanamke nafsi yake haipo katika ulimwengu huu. Nafsi yake ipo kuzimu.
Wewe vipi brother wewe? Yaani hapo tu ndo mimi na tunapokosana. Yaani masuala ya kuniambia mimi yule mwanamke kwamba nafsi yake sijui iko wapi, sijui iko kuzimu. Mimi hapo ndo tunapokosana. Kwingine kote umeongea fresh kabisa ndugu yangu. Lakini hapo baba unakosea.
Natoka mwanzo kwa hivyo mbishi.
Sikia. Yaani katika hilo mimi sikuelewi. Kwa sababu gani? Wewe mimi sijawahi kutongoza vibwengo ujue ndugu yangu. Yaani mwanamke kashanilia vyangu afu unaniambia sijui nafsi yake iko wapi? Oya. Sikia, mimi huko sikuelewi. Yaani mtoto alikuwa anaenda ghetto kabisa yule pale, alafu unaniambia oya wewe. Mimi sijawahi kutongoza mzimu mwanangu ujue. Oya, mimi yule mtoto nitamtafuta mwenyewe. Wewe hujui chochote, yaani wewe kama mimi.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na.
Umenikera Manka. Manka.
Naam mkuu.
Kwa nini unawanga mchana?
Mkuu, mimi ndo napenda hivyo.
Ndo naipendelea sana sana, napendelea kuanga mchana. Domo kama nyama ya utumbo. Kwa hiyo wewe kuanga mchana unaona dili kabisa, si ndio?
Ndio.
Ndio. Manka, wewe ndo unamfundisha Laika kuanga mchana.
Ah, mimi si hajanipa mtu, lakini mkuu yule mwenyewe anapenda mambo ya kuanga mchana, anafuata mwenyewe.
Kwa nini hukuhudhuria kwenye kikao jana?
Mkuu, jana nilichoka sana mpaka nikashindwa kuja kwenye kikao, nisamehe.
Umechoka kwa sababu unawanga mchana.
Unapenda sana kuanga mchana, mipua kama mitobo ya chupi. Yaani unaitika tu kawaida. Nisikilize. Nataka nikupe kazi yangu.
Kazi gani hiyo mkuu?
Anapokanyaga Samaila, akitoa mguu wake, wewe chukua ule mchanga niletee.
Samaila mkuu? Ah, hiyo kazi mimi siwezi. Siwezi kwa kweli hapana.
Sikiliza, mimi Kipombogo sishindwi na kitu. Na uwezo wa kusababisha mvua ikawaka na jua likanyesha. Kile kitoto kidogo kabisa kile kinakushinda. Anapokanyaga unyayo wake unashindwa kuchukua ule mchanga.
Wewe mkuu, yule mtoto ana mambo makubwa sana, wewe huwezi jua. Mimi simuwezi hiyo kazi.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Ah, ah, ah. Zamaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo.
Mama, nahisi kaka ana tatizo.
Ana tatizo gani tena Samaila?
Mama, ngoja nikamsaidie.
We Samaila, ana tatizo gani kwani? Unajua unanichanganya.
Wewe mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona Zamaila, Zamaila tuokoe Samaila, Zamaila waokoe Samaila, Zamaila, Samaila.
Samaila.
Ah, ah, ah. Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona inahangaika, inahangaika nafsi.
Vipi ndugu yangu?
Hapo nyeba lady tu.
Vipi wewe?
Nisikilize nikwambie wewe lofa sawa. Ninaonekana kabisa unijue sawa. Mimi leo nimekuja kisali.
Wanisikilize brother. Unapokuja katika ofisi za watu lazima ufuate taratibu, au sio bwana? Wewe unakuja unapayuka tu rafiki yangu. Nini sasa?
Ndio mdogo wako Kipeto. Acha nena manka bwana. Mimi huwaga naongea mara moja tu. Mara pili ninachokifanya atakuja kujuta bwana.
Poa bwana, mimi nimekuelewa. Mimi nitakaa naye nitamuelekeza. Kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama yule demu wako. Na kama wewe kweli ni mwanamke wako, mimi nitamueleza ataachana naye tu.
Yule mwanamke wangu tena kitambo naona pete hii. Sawa.
Sikia basi Konde Boy.
Mimi sio Konde bwana. Mimi naitwa Zuchu.
Poa, sikia Zuchu baby basi.
Hizo dharau bwana sawa.
Mibebe tena. Mimi ninakwenda wako uongo.
Ukifika sehemu unaelezea vitu vinaeleweka, mtu anaelewa shida yako ni nini na anajua kusaidia vipi. Sasa unapiga unabwatuka tu, mimi nitakusaidiaje sasa?
Ukiona mdogo wako kapata matatizo, huyo ni mimi. Sawa, yaani yule hapo mpededeo amebaki sawa, ndo mimi sasa. Alafu usinitishe. Tena unajua kabisa kila kona najua Zuchu ni nani, dalali hapo mkorofi. Sawa, unajua konde. Huyo ngongongo eti na lofa tu.
Sikia.
Nisosikie nimemaliza.
Na mimi nimemaliza vipi, nimekuelewa na nitamwambia. Ila amekuwa sipendi katika ofisi yangu. Umeelewa? Wewe makoti wewe. Ukirudi tena misomisondo wewe. Sasa hivi sasa ndo nitakupigia vibati mpaka utaelewa. Unajua umechanganyikiwa, si wenyewe tumechanganyikiwa kuliko hata wewe. Bwege nini?
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah, NAFSI MPYA oh, ona.
Mama Samaila, nimekuja kwa ajili yenu tu, wewe na mwanao. Nimekuja kuwapoteza. Nenda, lakini safari yako utofika.
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah, NAFSI MPYA oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika.
Aha, kumbe unalipiza eh? Sikujua kumbe nani mkubwa mwenzangu.
Nataka kujua wewe na yule mjinga mwenzio mwenye ndevu kama basi za viatu mnanitafuta nini mimi?
Hatukutafuti, bali tunakutishia na kukupa onyo.
Mnanipa onyo? Nisikilize, msinitafute mkataka kunijua kiundani, nafanya kitu kibaya. Ile onyo nawapa nyinyi.
Sikiza nikwambie kaka, naomba uniache. Nina kazi kubwa sana nimepewa na mkubwa wangu, nataka nikaifanye.
Ona wanawagazalani, jana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawagazalani, ona Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila.
Samaila, nimetoka mbali sana, nimekuja kwa ajili yenu. Nahakikisha namaliza nyote.
Basi samahani. Basi tumetokea Tegeta, Ni wageni hapa, ila kuna kijana tunamtafuta anaitwa Lamwewe, si unamfahamu?
Lamwewe? Hapana, yule Lamwewe simfahamu. Sijui yuko kwenye mazingira gani, yani muonekano wake yani.
Kwa kuelezea ndugu yangu, nasi itakuwa changamoto sana. Lamwewe bwana aliishi hapa kijiji kwa muda mrefu sana, namaanisha ni mtu maarufu, lazima atakuwa anajulikana sana. Kwa hiyo mfahamu?
Kiukweli bwana, huyo simfahamu. Lakini sasa mbona nyinyi inaonekana ni vijana wa sasa, alafu mnakuwa na mambo ya kizamani? Yaani mtu mnamtafuta kwa tochi kweli? Wakati siku hizi mazingira mambo ya simu.
Ni kweli, lakini kulingana na mazingira ndio inabidi tumtafute kwa staili hii.
Bwana, kiukweli mimi simfahamu.
Zulwe. Sasa amesema yeye amfahamu, kama tukaangalie tu mbele mwanangu tukamtafute, maana da mimi siko sawa kabisa. Tuingie tu mbele tukamtafute.
Basi samahani bwana, wewe endelea na shughuli zako. Tutaenda kumtafuta mbele.
Mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Nisemeje? Ni kweli una Mungu bwana. Kwani siku hizi unauza sakaleo?
Hebu niache bwana.
Mimi naona tu. Ni tabu bwana. Sawa, ndio kusema kweli. Ningemuona shoga yangu tayari. Ni kweli mimi ningemwambia bwana. Na mimi sina kifua, najulikana Zuchu ana kifua. Unajua kidogo nalimwaga.
Kitu gani hasa kikubwa unachotaka kumwambia wewe mtali?
Ungetembea sana mwana ndani tu ningekuona wewe mjanja. Yaani wewe sisi tunafumaniwa lakini sio kama yako. Yaani kwa wewe shemeji na munya. Kidogo basi ungetembeza na mwana ndani. Sawa.
Hivi wewe unaijua vizuri kabisa jinsia yako? Na unaijua kwa nini umepewa hiyo jinsia uliokuwa nayo? Alafu mimi namuonea huruma sana wewe mama yako. Inawezekana huko mtaani anajisifu amezaa mtoto wa kiume, kumbe huna tofauti yoyote kama mimi tu, baada ya kuvalishwa dela tu.
Wewe umechelewa kugundua sawa? Yaani toka kitambo mimi dela na vaa chochote nitumia.
Ah, kumbe umezoea eh? Umezoea sasa kufanyishwa hiyo mitindo. Sasa nikwambie kitu. Yaani hicho kitu unachokipenda ungefanya vizuri kama ungekuwa unaweka hadharani. Alafu wanaume wenzio wanapita nayo, ungetrend sana hapa mjini. Yaani ingebamba. Mpuzi mmoja wewe.
Shemeji sakalemo hiyo. Mimi tena kitambo tu, tena bahati tu. Kwa vile na mimi nakwambia tu kuweza kunifanya chochote kama hicho. Na mimi nimeutoa changu chaje ndo nakwambia hivyo. Wewe haupati.
Mboni kama uchawi wako wa kulisi. Pia umekuja katika huu mji, nitakuonyesha.
Shemeji, vipi? Mbona hapa?
Niko hapa bwana, kuna mtu namsubiri hapa. Unatoka?
Mimi natokea kwa dada kule, ana matatizo.
Matatizo?
Mume wetu.
Mume wenu kafanyaje tena na wewe?
Hajarudi nyumbani leo siku ya pili.
Huyu Jomo?
Ndio.
Lakini mbona Jomo hana itikadi hiyo?
Shemeji, yeye ni wanaume bwana. Huwezi jua. Labda kuna mtu amempata huko ndio maana analala nje. Hiyo kawaida.
Hawezi kufanya hayo mambo Jomo. Yaani kwa Jomo jinsi ninavyomwamini mimi na mambo haya ni vitu viwili tofauti. Yaani hanaga kabisa mambo hayo. Sijui tu huenda unaweza kusema kwamba huenda yani ana matatizo tu mengine, lakini kwa kuniambia kwamba yeye anaweza akapata mwanamke mwingine, hapana. Yaani hicho hakipo kabisa.
Sasa kitakuwa kimemkuta nini?
Kwa sababu mimi mwenyewe jana nakumbuka alinipigia simu akanambia tukutane pale mtaa wa Somi Street pale. Ila kwa jana ilikuwa siku ndefu sana kwa upande wangu, kwa hiyo nikashindwa kuonana naye. Ila sio mbaya, ngoja kwa nitafanya mchakato niende kule kijiweni nikamwangalia.
Sawa shemeji, fanya hivyo maana kule dada hali sio nzuri. Hayuko sawa, maana hata kwenye simu hapatikani. Yaani bado hata tungempata kwenye simu, lakini simu hapatikani. Unafikiri yeye atajisikiaje? Lazima mtu uwe na wasiwasi.
Basi sawa, mimi nitaenda pale kijiweni.
Kama sijamkuta nitajua namna ya kufanya.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Kwa hatua uliofikia ya kumleta mwanaume nyumbani, hata kama una ugomvi na mume wako, sio kwa hichi ulichokifanya.
Yaani Masala wewe, nikwambie kitu. Mwenzio pale ulivyoniona nilikuwa na moto wa ajabu. Na yule mwanaume unaomuona yule sio mgeni kwangu. Ni mwanaume wangu wa kitambo tu. Hata huyo mtali hajanioa na wala sijuani naye. Na mimi ukiangalia nilikuwa sina pesa. Ningempeleka gesi ningewezaje? Sikuwa na sehemu nyingine. Na ukiangalia mimi ndo nishakuwa nina shida nitimiziwe mambo yangu. Ningempata wapi?
Hata kama wewe ni mke wa mtu, unatakiwa ujiheshimu. Umefanya makosa makubwa kumpeleka nyumbani. Je, angeuawa?
Jamani, hivi unajua kama ile siri ya mtunge ijuae kata eh? Sasa siri ya nyumbani kwangu mimi naijua mimi na mume wangu. Hapa unavyotuona nina miezi miwili mimi na yule mume wangu hatujuani. Haya niambie. Na yule mwanaume unaomuona yule ndo mtu wangu maalum tangia kipindi hicho. Hajawahi kunikosea kwenye mambo hayo. Sijui unanielewa? Haya ningefanyaje sasa? Nikamkodi mtu wakati mtu yupo ambaye ananitosheleza?
Mazaliwa mwenyewe mwenye kosa lako ulilofanya, aibu uone. Maana watu wawili wamenisimamisha wananiambia habari zako. Mpaka nikaona aibu, lakini naongea na wewe mwenyewe hata aibu huna. Na mimi siwezi kuona aibu.
Hivi wewe Masala, kwa hiyo unashindwa kufanya yako, unasikiliza maneno ya watu. Alafu sikiliza nikwambie, cha kuona aibu mimi kipi? Kwani mimi ndo wa kwanza kufumaniwa? Au hiyo kumiliki wanaume wawili, watatu hadi wanne, mimi ndo wa kwanza? Kuna wengi tu kwa taarifa yako wanamiliki. Ila tofauti yetu tu, mimi nimeonekana, wao hatuwajui wanaoyafanya. Sijui upo. Alafu kingine, mimi hapa unavyoniona, sihofii mtu, nikitaka langu nafanya muda wowote ule. Sijui unanielewa? Sijali. Na hao wanaosema hao watasema, wakisha watanyamaza, watatafuta usingizi, watalala. Mimi sijali na siwahofii chochote. Sijui umenielewa? Kama umemaliza naomba tuondoke.
Ah, tuondoke.
NAFSI MPYA oh. NAFSI MPYA ah. NAFSI MPYA oh. Oh, na.
Kwa nini unamfuatilia mamangu?
Mama yako yupo kwenye matatizo.
Ndiyo, hilo nalijua.
Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, Samaila.
Sasa shogangu, mimi naenda nyumbani.
Basi sawa, mimi nataka niende zangu gengeni huku nikakusanye kusanye vitu ili nikirudi nyumbani nije kupika. Kwa hiyo tutakutana baadaye. Basi poa.
Sasa hizi
Salama.
Samahani, si ni wageni, tunatokea Tegeta. Tumekuja hapa kumtafuta rafiki yetu anaitwa Lamwewe, si mnamfahamu?
Lamwewe?
Eh, ni Lamwewe.
Nyo Lamwewe mkimuona mnamfahamu?
Eh, tunamfahamu, ni ndugu yetu zaidi.
Naye alituelekeza kuwa anaishi hapa huko Kijichi.
Nyinyi mna shida naye gani yule Lamwewe?
Yaani kama tutampata Lamwewe, nadhani ndo shida yetu imeisha, maana huyu ni ndugu yetu yani.
Basi sawa, mimi Lamwewe namfahamu, ila sasa ili mumpate mufatane na mimi, kuna mtu nikawakutanishe naye, alafu mkikutana naye itakuwa wepesi sana yeye kukupelekeni kwa Lamwewe.
Tunashukuru sana dada, nashukuru sana.
Basi sawa, twendeni.
Aya. Aya.
Ila, oh, Zamaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo.
Samaira, nimesikia ulichomfanya mama yangu. Sasa leo nataka nikupoteze.
Sasa utaenda kuishi napotaka mimi.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.